Young Africans alikuwa ni mgeni wa Singida Black Star katika uzinduzi wa uwanja huu ambao tumeshuhudia mchezo dakika 19, Jonathan Ikangalombo akiandika goli lake la kwanza akiwa na wananchi tangu alivyosajiliwa dirisha dogo lililopita. Jonathan Ikangalombo amefunga dakika ya 19. Unajua ni mchezaji ambaye anatumia jezi nambari 19. Dakika 19 akafunga goli ambalo nafikiri katika michuano yote toka amejiunga na Young Africans alikuwa hajawahi kushinda, na ni mchezo ambao pengine umempa nafasi kubwa ya kuweza kucheza dakika nyingi zaidi na kuweza kumtazama, ambapo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kumzungumza namna ambavyo ameonyesha kiwango chake, aina yake ya uchezaji, lakini pia na vitu ambavyo amevionyesha ambavyo pengine vinaweza kuwasaidia Young Africans katika safu yao ya ushambuliaji. Ikumbuke katika eneo ambalo Jonathan Ikangalombo anacheza kuna mtu kama Maxi Mpia Nzengeli anaweza akacheza, kiasili ni winga, lakini pia anaweza akacheza right and left wing Ikangalombo. Lakini pia katika nafasi hiyo pale Young Africans kuna mtu kama Maxi Mpia Nzengeli anacheza maeneo hayo, lakini pia kuna Pacome Zouzoua, Clement Mzize wamekuwa wakicheza katika eneo hilo katika baadhi ya mechi ambazo mwalimu au kocha wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa ni Miloud Hamdi amekuwa akiwatumia katika maeneo hayo. Sasa Jonathan Ikangalombo goli hili ambalo amelifunga dhidi ya Singida Black Star, licha kwamba ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki, unaenda kumtengenezea nini katika karia yake, lakini pia na maisha yake mapya kunako kikosi cha Young Africans? Nimesema mchezo umemalizika kwa goli 1-1 licha ya kwamba dakika 90 hazikuweza kumalizika kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Jonathan Ikangalombo tactically goli ambalo amelipata katika mchezo huu litaenda kumuongezea kujiamini kunako kikosi cha Young Africans. Maana yake ule uoga kama alikuwa nao, ule ugeni wa kikosi ndani ya kikosi cha Young Africans unaenda kuondoka na kumtengenezea hali ya kujiamini, confidence katika mechi ambazo zinakuja. Young Africans ukitazama namna ambavyo wanavyocheza na Jonathan Ikangalombo, tunaweza tukasema ilikuwa ni swala la muda tu kumuona Jonathan ambaye wananchi walimtarajia, licha ya kwamba mimi bado sijaamini katika uwezo wake ambao ameonyesha mpaka sasa hivi. Maana yake tunahitaji kumtazama zaidi katika mechi ambazo zinakuja. Hatuwezi kumpima katika mechi ya leo. Leo ameweza kuonesha kiwango bora na kufunga goli moja ambalo aliwatanguliza Young Africans dakika ya 19 kabla Singida Black Star hawajasawazisha kwa kupitia mchezaji wao raia wa Togo maarufu Shakei. Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa usajili ambao ulikuwa ukiitiliwa mashaka mashaka, lakini kwa namna ambavyo anacheza ni mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, mchezaji ambaye ana speed, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukota mpira na kuficha mali kutokana na umbo lake ambalo amejaliwa. Lakini pia katika vitu ambavyo tutegemee kuviona kutoka kwa Jonathan Ikangalombo ni uwezo ambao amekuwa nao katika kudribble. Ukiangalia goli la leo ambalo amelifunga katika mechi ya kirafiki dhidi ya Singida Black Star, ni goli ambalo ukiutazama mpira namna ulivyokuwa ulivyotokea, ulipigwa mpira mrefu ukachukuliwa na Jonas Gerard Mkude, wakati wanawania pale Maxi Mpia Nzengeli anaanguka na ukokota katikati ya mabeki wa Singida Black Star. Jonathan akamfinya mtu wa kwanza, akamfinya mtu wa pili na hatimaye akaweza kuandika goli lake la kwanza dhidi ya Singida Black Star, ambapo katika kikosi hicho cha Singida Black Star ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo ni wale wa kikosi cha kwanza, lakini pia ukitazama kwa umakini zaidi unaweza kuona Singida walikuwa na nafasi kubwa sana kupata matokeo mazuri hata kabla ya Young Africans, licha ya kwamba wametoshana nguvu ya kufungana goli 1-1. Kitu gani nataka kusema, ukitazama kwa kiundani na kiufundi unaweza ukawa na hofu juu ya uwezo wa mwalimu wa kikosi cha Singida Black Star. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia uwezo wa wachezaji, mchezaji moja moja wa Singida Black Star, kuna mtu kama Shakei, kuna mtu kama KK, lakini pia kuna mtu kama Athubada Seji Poku ambaye aliweza kupiga free kick ambayo iliweza kuzaa goli la kusawazisha. Ni wachezaji ambao ukiwatazama wana uwezo mkubwa sana, lakini pia ni wachezaji ambao wanaweza akacheza kunako klabu yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara, ukizingatia aina ya uchezaji wao, lakini na viwango ambavyo wameweza kuvionyesha katika mechi zao. Mwalimu wa Singida Black Star anakwama wapi, ambaye ni raia wa Kenya, anaitwa David Ouma. Tunaweza tusimlamu sana na pengine unaweza kusema kwamba hafai kuifundisha klabu ya Singida Black Star kwa sababu ina kila aina ya wachezaji ambao wanaweza kupatia matokeo, lakini yeye amekuwa akishindwa kuonesha makali yake akiwa anacheza na wapinzani wake. Ninataka kusema Katika hatua za ujenzi wa timu, huwa tunaamini kwamba mwalimu hata ukipewa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lazima upewe muda wa kuingiza falsafa zako na kuitenga na kuitengeneza timu kwa kuijenga vile ambavyo unahitaji. Kwa hiyo David Ouma kwa sasa anaweza kaonekana kwamba sio mwalimu sahihi wa Singida Black Star, lakini kuna kitu wanakitengeneza ambacho kitakuja kuwa na manufaa makubwa kama Singida Black Star.